Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, Has Billion TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
E bwana, ikiwa ni kipindi ambacho wasanii wengi sana wanaanza kutengeneza mfumo wa kuweza kutangaza nia za kugombea ubunge, unaambiwa Baba Levo pia ni moja kati ya watu ambao wameungana na watu wengine ambao pia ni wasanii na wameshatangaza nia zao za kuweza kugombea ubunge kwa mwaka 2020. Baba Levo anaungana na Official Shilole, mrembo ambaye tayari ameshatangaza nia ya kwenda kugombea ubunge na yeye. Hivyo basi anaingia kwenye listi ya watu ambao wataenda kukaa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge kwa mwaka 2020. Baba Levo ameongea mengi wakati anafanya exclusive interview na waandishi wa habari kufuatia yale ambayo yanaendelea mtandaoni, nami kazi yangu ni kukusogeza ukasikie kila ambacho alikuwa anakiongea live mara baada ya kuweza kukutana na waandishi wa habari.
Ndugu waandishi wa habari, naitwa Clayton Revocatus Chipando, ni diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini iliyopo Kigoma, lakini pia ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Nimewaita leo hapa kwa lengo moja au tuseme mawili. Lengo la kwanza ni kuwapa taarifa kwamba mimi kama Clayton Revocatus Chipando nimetangaza nia kuanzia leo tarehe 5 mwezi wa 6, siku yangu ya kuzaliwa, kwamba nitagombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na niweke tu wazi kabisa, zipo sababu chache ambazo zimepelekea mimi kuweza kutia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Sababu ya kwanza ambayo ndio ya muhimu ni kukubalika kwa wananchi. Ni namna ambavyo wananchi wananipigia simu, wananishawishi, wananipa moyo kwamba sasa ni nafasi ya kuvuka kutoka katika hatua ya udiwani kwenda katika hatua ya ubunge. Lakini sababu ya pili ambayo na yenyewe iko wazi, nimeona kuna baadhi ya watu wanajiandaa kuja kugombea jimbo la Kigoma mjini ambao kiuhalisia hawana sifa hizo, lakini wanataka kutumia nguvu ya vyama vyao, wanataka kutumia nguvu za fedha zao, wanataka kutumia nguvu za familia zao kuweza kupata ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na mimi niwaambie wazi kabisa, Kigoma hatokagi fara. Kigoma hakuna mtu mshamba, kwamba wewe umeshindwa maisha huko, labda umetumbuliwa huko, sio kwa sababu una maelimu makubwa, labda tumbo lako tu ni kubwa uweze kupata ubunge Kigoma mjini. Hatutakubali kuongozwa na mtu mjinga mjinga katika jimbo letu la Kigoma mjini. Kigoma mjini ni jimbo ambalo miaka yote mbunge anakuwepo Kigoma mjini, anakuwa yuko strong, analitikisa bunge, anaonesha uwezo wake ndani ya bunge na nje ya bunge. Na ndio maana ukiangalia trend yote ya wabunge wa Kigoma mjini ni wabunge ambao walikuwa imara na walipata sifa kubwa katika bunge letu la Tanzania. So kuna watu wajinga wajinga na waona kabisa, mtu hana sifa, hana uwezo wowote, lakini anaona kupitia chama changu hapa kitanibeba, sio kitaniibia kura, nitapata ubunge Kigoma mjini. Tutapambana nao sisi wenyewe. Mtu pekee ambaye atanisababisha mimi nirudi nyuma, labda Zitto aseme sasa na yeye anarudia tena kugombea ubunge Kigoma mjini. Lakini kama Zitto anatoa mguu wake, niwaelezee wazi kabisa, nitakwenda mimi mwenyewe. Hakuna wa kunishinda katika jimbo la Kigoma mjini. Nimefanya mambo mengi sana katika kata yangu ya Mwanga Kaskazini, nimejenga zahanati, nimejenga soko la jioni, soko ambalo limewapa sifa wakina mama, limewapa nguvu wakina mama, limewafanya wafanyabiashara wadogo wadogo wafanye biashara zao kwa uhuru kabisa. Tumejenga barabara tukishirikiana na mbunge Zitto Zuberi Kabwe, tumejenga barabara zaidi ya 8 katika mkoa wetu wa Kigoma za lami, barabara safi katika kiwango ambacho ni cha kimataifa. Lakini pia ukija kuangalia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo muda umetuishia bado hatujavimalizia. Tunaamini akija mtu mwingine anaweza kuvivuruga vuruga. Tuna miradi mingi ambayo inakuja, miradi ya barabara za mawe katika mji mzima zaidi ya kilomita 35, lakini pia kuna miradi mikubwa ya bonde la Mpunga, bonde Ruiche, miradi mingi ambayo tulikuwa tunataka tuimalizie, muda umetuishia kabla hatujamaliza. Tunahisi kama huyu mtu anayekuja kujifanya kiherehere kuja kutaka kugombea ubunge jimbo Kigoma mjini anaweza akaja kutuharibia mipango yetu yote. Lengo letu sisi ni kuhakikisha mji wetu unaendelea. Kwa hiyo leo natangaza rasmi kwamba natia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini.
Na sababu nimezitaja, lakini sababu nyingine ambayo kiusema ukweli ni ya wazi, au sio bwana? Nimekuwa nyota yangu imeng'aa tangu walivyonipeleka jela, nimekaa gerezani, nilivyotoka gerezani nyota inawaka. Wananchi wananipenda, wananchi wananionea huruma, wananchi wanaona kabisa kwamba huyu mpambanaji wetu ambaye alipigwa kwa sababu yetu sisi, akapelekwa gerezani kwa sababu yetu sisi, anayo nafasi sasa ya kwenda kutuongoza sisi kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nawaomba waandishi wa habari pamoja na watu wote ambao mko hapa, mwende mkafikishe habari hizi kwa jamii kwamba Baba Levo au Clayton Revocatus Chipando ametia nia ya kugombea ubunge kwa jimbo la Kigoma mjini. Kama kuna mtu yeyote ana swali kuhusiana na hilo aulize ili tuendelee na mambo mengine. Ni kweli nimesema kwamba kama Zitto atarudi kutia nia au atagombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, mimi nitampisha Zitto ili niweze aweze kugombea yeye. Ni kweli kabisa, na nikimpisha tafsiri yake ni kwamba nitarudi kwenye udiwani, nitaendelea kugombea udiwani. Na niko wazi kabisa, siwezi kupambana na Zitto. Zitto ni mbunge ambaye ni imara sana. Zitto ni mbunge mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa siwezi mimi kusimama eti kwenda kumpinga mbunge imara asirudi bungeni ili niende nikakae mimi, ambayo mimi naamini katika uimara katika mji wa Kigoma mjini, mtu imara kunizidi ni Zitto peke yake. Hakuna mbunge yoyote ambaye anaweza kunizidi. Wote ni dhaifu, wote nawajua, wote nimewajua kupitia vyama vyote ambao wameonyesha nia ya kutaka kugombea ubunge. Wote nawajua na wote ni dhaifu. Na wote hakuna hata mmoja atakayenishinda, kwa sababu wananchi wa Kigoma mjini wanawajua watu wao. Kwa mimi wananijua vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tangu wamenipa udiwani walinipa wakiwa wanajua kabisa huyu mtoto anaenda kuinyoosha Mwanga, na Mwanga imenyoka, Mwanga inang'aa. Sasa this time tunataka tuchukue mji mzima, lakini kama Zitto atarudi, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya wabunge ambao wametia fola katika nchi yetu, wameonyesha nguvu kubwa katika nchi yetu, ni bora kumpisha aweze kuendelea, lakini sio mwingine yoyote. Akigombea Zitto nitarudi kwenye udiwani, lakini akija mtu mwingine yoyote tutasimama naye kidete na tutasimama naye kupitia chama chochote. Hatutaogopa chama chochote. Kuna watu wengine wanasema oh, hata ukigombea hautatangazwa, sijui tutafanyaje. Cha kwanza tu wananchi kwanza wapige kura tushinde, alafu swala la kutangazwa hilo waniachie mimi mwenyewe. Uone kama sijampiga mtu ule ugonjwa wa kwenda ovyo. Sasa mimi nimetangaza, yeye hajatangaza, ndio maana mimi nimetangaza nia. Yeye
Chama kimoja na mwenyekiti wako.
Muda umefika wa chama wa watu kuweza kutoa nia, kuonesha nia kwamba unataka kugombea ubunge. Yeye hajasema, si hatuwezi kumsubiria. Tunasema kama atakuja basi tutampisha, lakini mimi nimetia nia mapema kabla yake. Kama anaweza akaniachia, aniachie aone jinsi ninavyomkabidhi jimbo katika chama cha ACT Wazalendo katika mkoa wa Kigoma mjini. Zitto hana uwezo wa kunituma mimi kwa sababu mimi mwenyewe nataka nimtume Zitto kwa sababu yeye ni mwenyekiti wetu. Yeye sisi tunampa kazi afanye kazi zetu yeye mwenyewe na tunamkubali. Hiyo ndio kweli. Sisi tunamkubali Zitto kama kazi anayoifanya ni kubwa katika nchi hii. Lakini tunaona kabisa na sisi tunao nafasi ya kuweza kuwaongoza wananchi wa Kigoma mjini. That is. Nadhani tunaelewana vizuri. Sasa kama kuna mtu mwingine ana chochote cha kuongeza aongeze. Kwanza kabisa niseme wazi, ukiwa diwani haionekani kama ndio uko gerezani, labda umefungwa jela kwamba uko katika hiyo kata yako ndio utakie kutembea, utakie kwenda kokote. Hapana. Udiwani ni kazi ambayo unatumikia wananchi, lakini udiwani unakupasa uwe na kazi nyingine ya kukupatia kipato, kwa sababu udiwani hauna hela. Posho ya diwani kwa mwezi, diwani yoyote Tanzania ni 350,000 kwa mwezi. Mimi nina familia, nina watoto zaidi ya watano ambao wote wananitegemea mimi, shule, chakula na kila kitu. So ni lazima niwe na vyanzo vingine vya mapato. Moja kati ya vyanzo vya mapato ni muziki, ambao ukiona tangu nimetoka gerezani nimeachia wimbo wangu, niliachia wimbo wangu wa High na Low ambao umefanya vizuri. Nashukuru sana waandishi wa habari pamoja na vyombo vyote, social network pamoja na vyombo vyote vya habari katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini this time leo hii tunapoongea mimi na nyie tena nimeachia wimbo wangu mpya unaitwa Yes No, ambao na wenyewe pia naamini 100% utaenda kunifanya nizidi kuwa mkubwa katika tasnia ya music. So niko hapa kwa ajili pia kuachia wimbo wangu mpya. Nilisema nataka nielezee swala la kwanza afu ningeelezea swala la pili, lakini imebidi nielezee ili mapema ili ujue kwamba tuko Dar es Salaam kwa ajili ya kazi, tunatafuta fedha ili tuweze kujikimu na maisha mengine. Lakini pamoja na kuwepo Dar es Salaam kwa kipindi chote hichi, mambo makubwa yamefanyika Mwanga na wananchi wanajua. Kwa sababu unajua huwezi kujipambanua tu nimefanya mambo mazuri na wakati wananchi wako kwenye kata yako wanajua hujafanya chochote. Umeelewa vizuri?
Ukisema umefanya vizuri unakuwa na uhakika kama nimefanya vizuri na wananchi wapo, kwa sababu haya mambo hayafanyiki chumbani, mambo yanafanyikia hadharani, watu wanaona mambo yaliyofanyika Mwanga na wao ndio moja kati ya vyanzo vya kunishawishi mimi kwamba Baba Levo, tia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini na sisi tuko tayari kwenda na wewe.
Mwana Hasbillion, na hayo ndo maneno ambayo Baba Levo ameweza kuiachia. Mimi nikusisitize tu, endelea kuwa sehemu ya Hasbillion ili uendelee kujipatia update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote Hasbillion TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.